Zuu nyamaza bwana, usilie.
Sijawahi kuona. Ilikuwa ndoto yangu kukuona. Nakupenda Diamond. Mungu akulinde, Mungu akulinde sana. Mungu akupe miaka mingi. Mungu akutunze wewe na mama yako. Una mama mzuri. Siamini mimi kazi katika leo Wasafi. Mimi.
Mwijaku leo, Mwijaku ameamua kumchana makavu Diamond Platnumz kulingana na kile ambacho kimejitokeza, ambacho pia najua mwana Has Billion utakuwa umepata nafasi ya kuweza kukiona kwenye mitandao ya kijamii. Ameposti hii video ambayo mnaitazama wote, video ambayo inamuonesha mrembo Zuwena akiwa analia kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz pia akawa amechukua na akawa amempost kama ambavyo pia mnaona video hii. Sasa Mwijaku alichoamua kukifanya kwanza ni kumkosoa Diamond, na cha pili ni kulalamika, na cha tatu ni kuuliza kwa nini anaonekana kwenye mavazi kama haya kila anapokuwa ofisini. Anasema hashtag makosa, dini inakataza kumkumbatia mwanamke ambaye sio mke wako. Mwambino tena umevaa kanzu. Halafu kuna siri gani na vazi la kanzu na wewe? Maana kila ukiwa ofisini kwako lazima uvae kanzu. Akawataki BAKWATA TZ, BAKWATA TZ, BAKWATA Dar es Salaam, wakamwomba Diamond Platnumz afungiwe kwa sababu amemkumbatia Zuwena ambaye unamuona, na akasema kwamba amemkumbatia pia akiwa amevalia kanzu. Ndio maana pia wanasema dini inakataza kumkumbatia mwanamke ambaye sio mke wako. Mwambino tena umevaa na kanzu kabisa. Halafu kuna siri gani na vazi la kanzu na wewe? Kila ukiwa ofisini kwako ni lazima uvae kanzu. BAKWATA TZ, hili tusiliache, aitwe huyu BAKWATA na afungiwe. Sasa amezungumza hivyo. Nimesoma comment za wana Has_billion wengi ambao wamejitokeza, nao pia wakatoa pia maneno yao. Kwa mfano kuna dalali ambaye amekuja akasema hivi: jamani, sema huyu jamaa anaongeaga vitu vya muhimu, ila kwa kuwa yeye ni Mwijaku basi tunamchukulia ni Mwijaku na tunapuuza. Kuna siri gani na kanzu kila Mwambino anapokuwa ofisini? Ameuliza hilo swali yeye. Kuna siri gani na Mwambino kila anapokuwa ofisini? Niki anasema hapo Mwijaku unatamani wewe ndio ugeuke huyo Zuwena. Alo, alo. Abel anasema unatamani wewe ndio ungekuwa Zuwena. Do. Barudi anasema watu wanachukulia poa. Haya bwana. Mwijaku amesema ukweli, anahitaji matibabu ya akili, maana hata vichaa wakongwe walipitaga humo humo. Watu wanachukulia poa haya ya Mwijaku, ila kusema ukweli anahitaji matibabu ya akili, maana hata vichaa wakongwe walipitaga umo umo. Anamaanisha Mwijaku hayuko sawa. Do, hatari. Au anamaanisha Diamond ndo hayuko sawa, maana pia haija specify hapa. Jaja anasema they only talk about religion, this and that when it suits their agenda. Matter of fact, religion prevent in our continent through blood colonizers and slaves matters. Akimaanisha kwamba acheni mambo ya dini kwa sababu hiki kinachoendelea kinazungumza na kinaleta masuala ambayo ni ya ukoloni. Tusiende mbali sana huko. Tunaweza tukakutana na mazito zaidi. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusogezea hiki ambacho Mwijaku amekizungumza, lakini pia kwa sababu na wewe unasikia, unaweza ukaniambia na wewe ni nini ambacho unakiwaza na unaweza ukazungumza nini kuhusiana na hiki. Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.